إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم علينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ikiwa leo ni siku nyingine ya Ijumaa, siku yenye kheri nyingi, siku ambayo tukimuomba Allah dua anatukubalia, siku ambayo tunatakiwa tumswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wingi, siku ambayo tunatakiwa tukumbuke kusoma Suratul Kahfi, siku ambayo tunatakiwa tufanye kila mambo mazuri ambayo tuwaweza tukiyafanya. Ndugu zangu, leo ni Ijumaa nyingine ambayo tunakumbushana katika mambo yetu ya muashara, mambo ya majumbani. Ndugu zangu, leo nimependa kuzungumzia kuhusu haki moja muhimu sana juu ya wake zetu, haki ambayo baadhi yetu tunakuwa tunaziacha, tunazitupa, hatuzifuatilii, haki ambayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kuulizwa. Na haki hii ina dalili, na dalili zake zipo mbili. Kwanza ni kisa maarufu ambacho kimezungumzwa katika vitabu vingi na wengi katika sisi tunakijua, bali tu tunakumbushana katika kulifahamu jambo hilo. Nacho ni kisa cha ndugu wawili ambao waliunganishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nayo ni Abu Dardar na Salman al-Farisi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipohamia Madina aliwaunganisha kiundugu Muhajirina na Ansar. Katika watu ambao waliwaunganisha, moja katika ndugu hao walikuwa ni Salman al-Farisi na Abu Dardar. Hawa waliunganishwa kiundugu, na wakati ule ukiambiwa watu wameunganishwa kiundugu wanakuwa ndugu kweli, kiasi kwamba mtu yuko tayari kutoa mali yake, kutoa chake, hata kuacha mke wake kwa ajili ya mwenzake. Ndugu zangu katika imani, ndugu hawa walipokuwa wameunganishwa, kama kawaida ya ndugu, katika moja ya mambo ambayo huwa tunafanyiana ndugu ni kutembeleana katika majumba yetu. Siku moja Salmani alikuwa amefika kwa ndugu yake Abu Dardar kwenda kumsalimia. Alipofika akamkuta mke wake akiwa katika hali ambayo hairidhishi. Yaani yule mwanamke amekaa mchafu mchafu, matambara matambara, haeleweki, kiunyonge unyonge. Akamuuliza shemeji yake yule, mbona uko hivyo? Mbona uko tofauti? Mbona umekaa kama mtu ambaye huna mume, kama mtu ambaye una madhila? Akamwambia, kwa sababu ndugu yako haitaki dunia, ye anataka akhera peke yake. Salmani akamwambia, basi mimi leo nitashinda hapa na nitalala hapa. Baada ya muda kidogo Abu Dardar akafika pale. Alipofika mke wake akaandaa chakula akaweka. Abu Dardar akamwambia Salmani, mimi nimefunga. Salmani akamwambia, kama wewe umefunga basi na mimi siwezi kula mpaka tule pamoja. Ikabidi wakakaa, baadaye wakala chakula kwa pamoja. Baada ya kula chakula kwa pamoja, Salmani akamfahamisha Abu Dardar kwamba mimi leo nitalala hapa. Ndugu zangu, kwanza hapa kuna fundisho moja muhimu sana ambalo tutakiwa tulifahamu. Abu Dardar alikuwa amefunga, lakini kwa kujiwa na mgeni hapa alilichukulia uzito hili jambo na akaona kwamba kwa sababu yeye amefunga ni sunna awe pamoja na mwenzake. Kwa hivyo ndugu zangu, watu hawa baada ya kuwa wameshinda pamoja wakalala usiku. Kama kawaida, nyumba za wenzetu za zamani na sasa ni tofauti. Abu Dardar alikuwa yuko chumbani na mkewe, na Salmani alikuwa amelala pembeni yao, kama ni chumba kingine au ni ukumbini itakapokuwa. Kwa hivyo ilipofika usiku, labda kama kwenye masaa 6 ya usiku, Abu Dardar akatoka chumbani. Salman akamuuliza, unaenda wapi? Akamwambia, natoka kwa sababu ya kuanza ibada zangu, mimi huwa naswali usiku. Salmani akamwambia, rudi ukalale. Kabidi yule bwana akarudi kwenda kulala. Baadaye tena akakaa, akaenda akalala, kufika labda kwenye saa 7 saa 8 akatoka tena. Salmani akamwambia, uenda wapi? Akamwambia, naenda kufanya ibada zangu. Akamwambia, rudi ukalale. Akaendelea kumwambia hivyo hadi ilipofika Usiku mwingi karibia na alfajiri, akamwamsha akamwambia, sasa twende tukaswali. Wakaamka wakaswali, wakafanya ibada, wakamaliza. Baada ya kuwa sasa wameshaswali alfajiri, Salmani anataka kuondoka, akamwambia Abu Dardar ya kwamba kwa kumfundisha na kumpa mwenzake maelekezo, akamwambia inna lirabbika alayka haqqa, hakika juu ya Mola wako kwako wewe anayo haki. Walinafsika alayka haq, na nafsi yako pia ina haki juu yako. Wali ahlika alayka haq, na mke wako anayo haki juu yako. Fati kullu dhi haqqi haqqa, ipe kila haki haki yake. Kwa maana ya kwamba usiwe wewe unajiona kwamba wewe ni mcha Mungu sana, ni walii sana, wewe mchana kutwa wafunga na usiku kucha wataka kufanya ibada. Haya ni makosa, kwa sababu mke anayo haki juu yako, anataka muda wa kulala na wewe, wa kuzungumza na wewe, wa kufurahi na wewe, wa kucheka na wewe. Lakini juu ya hayo kuna na mwili wako nao pia una haki kwako, watakiwa upumzike, watakiwa ulale. Hakuna uchamungu wa kwamba wewe utajitesa, wewe hulali usiku, au wewe utakuwa wajitesa, huingiliani na mke wako, huna nafasi ya kutoka na mke wako, huna mazungumzo ya mke wako, wewe ni ibada tu, wewe ni safari tu kila siku, wewe ni hivi kwamba wewe uko misikitini sana, uko hivi sana. Huu si uchamungu. Kulipopambazuka, Abu Dardari akaamua kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamweleza kile kisa chote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sadaka Salman, amesema kweli Salmani juu ya aliyokueleza, ndiyo yanayotakiwa mtu kuyafanya. Ndugu zangu katika imani, kwa kutilia nguvu kisa hiki, napenda kuongezea kisa kingine cha watu watatu. Kuna watu watatu ambao wao waliposikia mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na uchamungu wake, na wakasikia ibada na wakasikia hivi, watu wale wakajipangia kwamba mmoja katika wao atakuwa yeye halali usiku kucha, mwingine atakuwa yeye afunga kila siku, mwingine hatooa. Watu wale wakaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu nielezeni nyinyi habari zenu, mnasemaje? Mmoja akamwambia Rasulullah, mimi nitafunga kila siku, sitokula hata mchana mmoja. Mwingine akamwambia Rasulullah, mimi sitolala hata usiku mmoja, usiku wote mimi nitafanya ibada. Na mwingine akamwambia Rasulullah, mimi sitooa kwa sababu nikioa wanawake watanishughulisha sana, kwa hiyo mimi nitaamua kufanya ibada tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hakuna mcha Mungu zaidi yangu, hakuna anayemjua Mungu zaidi ya mimi, hakuna anayemwogopa Mungu zaidi ya mimi, lakini mimi nala na nafunga, nalala na naswali, pia naoa. Kwa hivyo Mtume akawamalizia kwa kuambia, faman raghiba an sunnati falaisa minni, yoyote atakayekwenda kinyume na mwenendo wangu huu, basi huyo si katika waumini. Ndugu zangu katika imani, ni lazima tuchukue tahadhari tunapoishi na familia zetu. Lazima tufahamu kwamba mke ana haki zake za kulala za kitandani, mke ana haki zake za kupata muda wa kuzungumza na mumewe, mke ana nafasi yake ya kutoka akenda akatembea na mumewe, mke ana kila aina nafasi, bali na watoto pia. Watoto wana nafasi zao, wanataka wakae na baba zao, wazungumze na baba zao, baba wajue maisha yao, wanasomaje, wanalalaje, wanakulaje, wanafanyaje. Sio wewe ikiwa ni baba tu waona kwamba ubaba wako ukishatoa pesa pale nyumbani basi wewe umeshamaliza. Ikiwa yule mke umemweka pale nyumbani kazi yake ni kukupikia na kukufulia na kukutandikia, hiyo sio kazi ya mwanamke. Ndugu zangu, na wengine kibaya zaidi ni kwamba mtu mchana kutwa wewe umefanya kazi we, ukishatoka hapo waja nyumbani, kompyuta zako, iPad zako, vitabu vyako, kalamu zako waja nazo, wengine mpaka juu ya kitanda, bado wewe wafanya hesabu za biashara zako. Huu si Uislamu wala huu si ubizi, bali huu ni uswahauni. Na baadhi yetu wanafikia mahali kwamba kwa bahati mbaya utamkuta mtu sasa baada ya kuwa ametoka kazini, kurudi nyumbani, akakae na familia yake, akakae na watoto wake. Kibaya zaidi utamkuta huyu mtu ana na maskani, ana na marafiki, ana sijui na hivi. Ndugu zangu, haya ni makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa amri za aina tofauti. Moja katika amri aliyotupa ni kwamba nyakati tatu watu wasitembeleane.
Moja ya nyakati hiyo ni baada ya Isha. Baada ya kuswaliwa Isha, mtu atakiwa ukakae nyumbani kwako. Sasa we baada ya Isha utoke wende ukamfuate mtu wazungumza naye, mtu aache mke wake akae nawe kibarazani, akakae nawe maskani, akae nawe sitting room. Huu si ustaarabu, hii si dini, huu si Uislamu, haya si kutembeleana. Hivi vyote ni vitu ambavyo tumekatazwa. Na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala hili la kuangalia haki ya nyumba, haki ya kitanda, haki ya mke, haki ya mwili wako na haki ya watoto wako. Lazima vitu vyote hivi, kila kitu ukipe haki yake. Mke ataka kuzungumza na wewe, mpe nafasi ya mazungumzo. Mke anataka kutoka na wewe, toka naye. Sio wewe umeoa mke hutaki hata kutoka naye, hata kwenda naye kwa jirani, hata kwa marafiki, kwa ndugu, hata kutoka kwenda naye mahali ukatamani leo tukale tu mahali. We huna tabia hizo. Mke anataka kulala na wewe, watoto wanataka kuwa na wewe, wanataka kucheza na wewe, wanataka kuzungumza na wewe. Kitanda kinatakiwa kulala, mwili wako upumzike, kwa sababu usipofanya hivi utashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atupe uchamungu wa kweli, atufanyie kila yaliyo mazuri, atuondolee kila jambo ambalo tunahisi kwamba huu ni uchamungu, kumbe huku ni kumkosea Mwenyezi Mungu. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyu wa maulaha. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala almursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.